Oh, Bwana asifiwe Eliudi.
Amina,
Hongera bwana harusi.
nashukuru sana.
Aise, michango inaendeleaje? Mapambo, ukumbi, kanisani.
Kila kitu kwa kweli kipo vizuri.
We,
Nashukuru Mungu.
usiniambie.
Ya, kila kitu kipo vizuri.
Eliudi, umejipanga kweli kuitwa mume? Eh?
Ya, bado Yesu atanisaidia humo humo.
Sasa si unatakiwa ujisaidie mwenyewe Eliudi jamani, ndio Yesu akusaidie.
Sasa hadi naoa ina maana nimejipanga. Kwa hiyo ndio maana uliponiuliza nikawa nashangaa. Naoeje kama sijajipanga?
Unajua sifa za kuwa mume lakini.
Na hizo sasa inabidi niambie kwanza nimalize harusi. Maana zaidi hata ukiniambia kama sina itakuwa nisaidii kitu.
Ah, Eliudi, we kuvumilia mambo unaweza.
Atakuwa nikimaliza harusi ndio uniambie.
Ah, mi naomba nikwambie sasa hivi kifua unacho Eliudi?
Ninacho.
Wewe umekaa na nani kwanza hapo? Kaa pembeni.
Niko peke yangu hapa.
Eliudi, Eliudi, kifua unacho kweli wewe?
Ona ona, mimi kifua ninacho.
Ila
Ngoja nitoke hapa, pana kelele kidogo. Kifua ninacho
wewe kweli,
kweli kabisa.
we bibi harusi ulikutana naye wapi?
Alinipa Mungu.
Alikupaje Mungu Bwana? We mlikutana naye wapi?
Tukutana naye makutano ambapo Mungu hemani mwa Bwana. Unamjua hemani mwa Bwana?
We
Nilikutana naye hemani mwa Bwana.
Eliudi bwana, tunakutakia kila la heri. Mimi naitwa dada Maimartha wa Mai TV.
Okay,
Furaha yako ni furaha yetu.
ndio ndio.
Na mimi nipo hemani mwa Bwana, nimesema nikupigie nikutakie kila la heri.
Amina.
Wewe ni mume bora, kwanza kifua unacho. Nani kakufundisha wewe?
Sana. Yaani mwenye vita anasemaje? Kifua ninacho kwa kweli.
Nani kakupa ujasiri huo Eliudi jamani?
Ni Yesu, ni Yesu aliyetuamlia tuoe, ndo ametupa na ujasiri. Ndoa sio kwa ajili ya wanyonge. Niko vizuri na Bwana.
We sasa, kati ya mama na Bite nani muhimu zaidi jamani? Maana sasa hivi
Na sasa hivi huwezi kuvikompea. Kwa sasa hivi Bite ni wa maana sana.
wewe
Utatengeneza naye ufalme. Ajenda yangu na Mungu amenipa assignment naye. Kwa hiyo nafasi ya mama iko sehemu nyingine kabisa na ya Bite ni sehemu nyingine.
wewe we Eliudi,
Kwa sababu ni ngumu sana kuwa compare vitu alivyofanya mama na anavyoweza kuvifanya Bite, hauwezi hata kuvilinganisha. Kwa hiyo mama atabaki pale pale, Bite naye ataanzia hapa alipoanzia, tunakoenda huko atamalizia.
wewe we Eliudi, nakukumbusha mama alikufungia nini na nini wakati unakuja daa. Eliudi, Eliudi,
Sasa unafikiri naweza kusahau? Sijasahau, yani yote yote, yani mimi nakumbuka, sisahau.
Eliudi, wewe kweli
Kweli dada.
he, lakini umemwona Diamond na mama yake umemwona Diamond Platnumz na mama yake, mama yake yuko bene bene.
Naam.
Eliudi, we mama atakuacha kweli hmm?
Eh, sasa si ndio si ni wao wale kule na wenyewe na maisha yao. Unaona kuna shida yoyote inatokea. Kwa hiyo unaweza ukawa benebene na ukawa kwenye mahusiano, ni nyie tu mlivyoamua kujiweka.
Amina, naomba nikushukuru sana, namwomba Mungu akufanikishie zaidi na hayo uliyoyapanga.
Mm. Amina, nashukuru sana. Karibu sana.
Amina, amina. Msalimie Bite.
Asante. Haya, nitamsalimia.
Asante sana, asante sana. Huyo ni star wa vichekesho, mtazamaji wa Mai TV, anaitwa Eliudi ambaye weekend hii hapa anakwenda kuoa rasmi kwenye madhabahu na kwa namna hiyo hapo Mai TV tumesema tusibaki nyuma, hebu tuende naye sambamba kwa kumpongeza. Wewe ulikuwa unafahamu kwamba wamekutana hemani mwa Bwana na Eliudi anakuambia kwa sasa Bite kwanza, mama asubiri kidogo. Hey, jamani mtakuja kumuua na presha mama Dangote. Jamani, hebu subirini kwanza za asubuhi. Lakini hamna, mi sina neno.